Mtazamaji unaendelea kujiunga nasi, Pacha Jamila na Wanjiru katika DiraYaMagwiji jioni ya leo.
Wakulima wa kahawa wanashutumu kituo cha kunadi kahawa cha Nairobi kwa kubatili bei ili kuwatapeli wakulima, na sasa wanaitaka serikali kuchunguza kile wanachodai kuwa taratibu zisizo za kawaida za kutambua bei.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa muungano wa kitaifa wa vyama vya wakulima wa kahawa Francis Ngone, wakulima hao wanataka serikali kutekeleza kikamilifu marekebisho ya sekta ya kahawa ili kuruhusu wakulima na pia vyama vya wakulima wa kahawa kuuza mazao yao moja kwa moja au biashara ya moja kwa moja katika mnada wa kahawa wa Nairobi.
How will the smallholder coffee farmer maximally benefit from his coffee? And B, how can the coffee value chain be made more efficient and affordable for the smallholder farmers? Instruct Nairobi Coffee Exchange to allow coffee cooperative unions that have been licensed by the Capital Market Authority to sell their coffee directly at the auction.
All the coffee that has been traded in the Nairobi Coffee Exchange, go and check what amount of coffee has left this country, has been shipped out of this nation. The coffee is just being put in stores so that they wait for the lucrative prices of $800 in the month of March and February and April, so that they can sell the coffee and make, and in fact they have been toasting green finish, thinking that this is their year.
Na sasa tungependa sisi hii kahawa ya wakulimaji wetu wa Kenya iwe inaangaliwa sana hata na serikali. Serikali ikiona mambo inaendelea mbaya, iingilie iende kujua ni kitu gani kinaendelea huko.